Kutokea Mlimani City bado vitasa vinaendelea, lakini mapambano wakati yanaendelea kuyoyoma, wakati pambano yanaendelea kuyoyoma, ndivyo ambavyo tunaendelea kuzungumza na mabondia ambao wamepanda ulingoni hivi leo. Kuna mwamba amepanda ulingoni akiwa na jezi ya kimataifa ya wananchi Yanga Afrika. Licha kwamba amepoteza pambano, lakini tuzungumze naye atuambie mambo yalikuwaje. Naitwa Deo, tuzungumze naye baada ya pambano kuweza kutamatika. Bana Deo, vipi?
Safi.
Mambo mazuri? Pole kwa mpambano.
Fresh kabisa. Asante.
Bana, mechi ilikuwaje kwanza?
Mechi kama mlivyoiona au sio bwana? Mimi bondia napigana au sio? Mimi kama nikiwa napigwa mwenyewe najua hapa napigwa. Lakini mimi nimepigana unajua, sawa bwana. Lakini yote na yote mimi nimewachia majaji. Nimewachia majaji. Sababu mimi nimepigana na watu wameona au sio? Mimi mwenyewe kifupi mimi bondia mzoefu. Nikipigwa na najua hapa mimi kweli hapa napigwa. Lakini mimi nimecheza, nimepigana na unajua mmeona bondia anakimbia apigani. Sawa, mimi ndo namfuata. Sasa mimi mwenyewe sijaelewa majaji. Sijaelewa.
Mmeingia ulingoni mkiwa mmevaa jezi za Young Africans. Hii inaonyesha nyinyi ni mashabiki wakubwa wa Yanga na kama ni wanachama pia inawezekana, hatufahamu. Ni mara chache tunaona mabondia wanaingia ulingoni na jezi. Imekuwaje mkafikiria hivi? Tuanze kwako kwanza.
Mimi mwananchi, sawa bwana. Mimi mwananchi na hii nchi yangu, sawa bwana. Mimi baba yangu mzazi Mzee Samuel Beda Yanga, mama yangu mzazi Yanga. Sasa mimi nitaenda wapi?
Yanga na wewe
Mimi mwenyewe Yanga. Nimewakataa wazazi wangu kwenye dini tu, lakini sio kwenye chama.
kwenye mpira.
Mimi Muislamu, wazazi wangu wote wa Kristo, nimetoka kwenye Kristo kuja kwenye Uislamu. Nimewakataa katika Uislamu tu, lakini sio kwenye chama.
Kocha, tumalizie juu ya hili. Na wewe wakati ambapo leo anakuambia bana tumie jezi na au na wewe ulikuwa kwa sababu na wewe ni Yanga.
Yaani mimi ni mwananchi, nchi ni ya wananchi. Kwa hiyo sisi ni wananchi, utawala unaendelea, sisi ni Yanga.
Sawa.
Na mchezo umeuona, majaji wameamua, lakini tumeonyesha mchezo mzuri na uwezo mkubwa sana wa level ya kimataifa. Ila tunamshukuru Mungu kwa maamuzi ya majaji, ila wadau na mashabiki wa boxing wameona mchezo gani tumecheza na kiwango gani tumekitoa pale ulingoni, ushaelewa.
Hamjaridhika.
Naamini next time tutakuja kuwa bora zaidi ya leo.
Pengine watu wanaweza wakaleta utani huko kwamba jezi za Yanga zimepanda ulingoni, zimefungwa ama zimeshindwa kufanya vizuri. Kwa nini mnajiandaje kwenye hili?
Jezi haipigani jezi, anapigana na mtu bwana. Hii jezi inapigana na mtu, sio jezi.
Kwa hiyo watakapotania
Watajua wenyewe.
Jezi inabaki nje. Jezi inabaki nje, unavua glove, unavua jezi, unakuwa kifua wazi, unaenda kupigana. Kwa hiyo jezi haina shida.
Fight kisha anavaa jezi.
Sisi ni wananchi, tukishinda sisi Yanga, tukifungwa sisi Yanga.
Sawa kocha, hongereni sana kwa pambano.
shukrani sana.
Asante. Yeah.
Sijaelewa.
Yaani kwamba kwenye kile
Mtu anakimbia apigane, sawa bwana. Mimi nacheza namfuata. Alafu hawa wanaongea nakwambia ukiwa unakimbia tunakata pointi, anaocheza sijui naona wasiwaelewi. Lakini mwisho wa siku nimewachia majaji, wao ndio wenye kujua, wao ndio kwenye ujaji. Maana kila siku sheria zinabadilika za ngumi, mchezo unakuwa. Kwa hiyo sijajua, lakini mimi najua nimecheza vizuri. Nashukuru Mungu nimemaliza salama, sina maumivu yoyote. Nipo vizuri chini ya usimamizi wa Jafet Kaseba Gym na kocha wangu Didier Kanda Kabongo. Mimi nipo fresh na hapa moto ndio umewaka ni. Hapa tukati tamaa ndo kazi imeanza, ngawa tukatisha tamaa, lakini hapa ndo kazi imeanza. Yaani kivyo vyote hivi tunaendelea.
unavyosema kanuni zinabadilika. Kipi ambacho kipya umekutana nacho kwenye mchezo?
Yeah. Sijajua kwa sababu gani majaji na mchezo unavyokuwa kila siku majaji nao wanazidi kupata elimu. Sasa sijajua bwana. Na majaji hawapati muda wa kukaa na sisi na kutuelekeza sheria vizuri. Lakini jinsi tunavyojua mtu ukikimbia, kwa sababu kuna kukimbia huku unapiga, kuna kukimbia. Yule alikuwa anakimbia, mimi namfuata napiga, yeye anakimbia. Sio anarudi nyuma huko anapigana, yeye alikuwa anakimbia. Sasa sijajua, lakini yote na yote naachia majaji. Wao ndio wenye kujua. Yeah.
Leo bondia ambaye anacheza huku anakimbia ni moja ya staili za
Moja ya upiganaji.
wakati ambapo pambano linaendelea kwa namna kama ulikuwa umepoteza pumzi kutokana na wewe kumkimbiza.
Hapana, mimi bwana niko fresh. Mimi niko fresh, yapoteza pumzi. Unajua mtu anapoteza pumzi. Tunapoteza pumzi hachezi. Mimi niko nacheza.
Ilikuwa inakata lakini.
Mimi kila mwanadamu hawezi ukaona pigana mwanzo mwisho una pumzi, wewe nani roboti? Wewe binadamu, sawa bwana. Wewe una focus unamkimbiza mtu unapigana. Yeye anakimbia, sawa bwana. Kwa hiyo lazima utakuwa unapoteza nguvu nyingi, lakini yote na yote mimi sijapigwa. Sijapigwa.
Ukumbi ulikuwa kwako, mashabiki wanaita Deo, Deo pambano la kwako. Ile ilikuwa haikurudishi mchezoni.
Yeah. Mimi niko nacheza, yani mimi mzoefu. Hii si mechi yangu ya 30 na ngapi, 35, mimi mzoefu. Kwa hiyo nakuwa najua Hadi sauti nina uwezo wa kuzinakili. Najua hii sauti ya kocha, sauti ya mamangu mzazi, sauti hii ya nani.
Ananiita.
Kwa hiyo nakuwa najua, mimi mzoefu, nasikia kabisa ngoja huyu fulani, lakini huko
Unasikia?
Wakati pambano linaendelea.
pambano linaendelea, lakini najua huyu fulani huko naendelea kucheza.
Okay.
Yeah.
Idea.
Wakati pambano linaendelea, kwa namna ambavyo ulikuwa unacheza unapiga sana chini, ulikuwa upigi juu. Ni kwa nini?
Jinsi umeona yule mfupi, sawa bwana. Ni kwa kila nikimpiga jabu alikuwa anakimbia arudi nyuma. Kwa hiyo ili nimpate lazima nianze kumpiga tumbo afu nimalize juu. Yeah. Jinsi ya uchezaji wake kila angesimama lazima ungeona jabu yangu lula inavyocheza.